Haya ndiyo mambo matano ya muhimu zaidi wewe kama mwanaume unapaswa uyafanye ili uweze kudumu kwa muda mrefu zaidi kwenye tendo la ndoa na mwanamke wako aweze kufurahia, apate ile furaha ambayo anaihitaji. Jambo la kwanza, jifunze jinsi ya kudhibiti akili na mwili wako. Ili uweze kudumu kwa muda mrefu, unahitaji ujue jinsi ya kutuliza akili na mwili wako wakati wa tendo la ndoa. Ukijifunza kudhibiti hisia zako, utaweza kuchelewa zaidi kufika kileleni na mpenzi wako atafurahia. Unaweza ukatumia baadhi ya mbinu kama vile kupumua kwa kina, kupumua vizuri, ama ile kupunguza kasi unapohisi kwamba umekaribia kufika kileleni. Hizi ni mbinu ambazo zinasaidia sana kuweza kudumu kwa muda mrefu. Kitu cha pili ni kuimarisha misuli yako ya mashine. Kuna misuli fulani kwenye mashine yako inaitwa misuli ya fupanyonga ama pelvic floor muscles. Hii ni misuli ambayo inahusika moja kwa moja na udhibiti wa wewe kuwahi kufika kileleni. Sasa unapoimarisha misuli hii utaweza kuchelewa kufika kileleni kwa muda mrefu zaidi. Na kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya yakasaidia kuimarisha misuli hii, mazoezi kama ya Kegels. Haya ni mazoezi ambayo ukiyafanya kwa usahihi utaweza kudumu kwa muda mrefu na utaweza kumpa furaha mpenzi wako. Na kitu cha tatu cha msingi pia ni kula vyakula vinavyoongeza nguvu na stamina. Kile unachokula kiuhalisia ndio kinaamua wewe utaweza kudumu kwa muda gani, yaani udumu kwa muda mrefu ama usidumu kwa muda mrefu. Ukila vyakula sahihi vinachochea mzunguko wako wa damu, vinaimarisha uzalishaji wako wa homoni za kiume, pia vinakupa nguvu pia ya kushiriki tendo la ndoa bila kuchoka. Lakini utakapokula vyakula ambavyo sio sahihi vitaenda vice versa, vitaharibu vitu hivyo. Sasa vyakula sahihi ni kama vipi? Unapokula vyakula kama ndizi, parachichi, karanga, mbegu za maboga, punje za vitunguu swaumu. Hivi vyakula vinakuwa na virutubisho vingi ambavyo vinakuongezea stamina na nguvu za kiume. Lakini pia vyakula kama vile vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari kupita kiasi vinaweza kudhoofisha mzunguko wako wa damu, ikisha vikakuletea uchovu mkali na performance yako ikashuka. Kwa hiyo zingatia sana vyakula. Na kitu cha nne, unatakiwa utibu changamoto zako za kiafya. Ukiwa unakabiliwa na changamoto za kiafya kama ngiri, vidonda vya tumbo, bawasiri, shinikizo la damu, presha, una msongo wa mawazo, una uzito kupita kiasi, mambo haya yanaweza kuathiri moja kwa moja uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa na uwezo wako wa kudumu muda mrefu. Kwa hivyo ni muhimu sana kutibia changamoto hizi za kiafya ili uweze kuwa na performance nzuri. Na kitu cha tano na cha msingi zaidi ni utumie mchanganyiko wa majani ya mpera pamoja na majani ya mlonge. Unatumiaje mchanganyiko huu? Tafuta majani makavu ya mpera na mlonge, majani yawe kwa ratio sawa, kama ni kilo moja kilo moja, kama ni robo robo. Ikisha tengeneza unga kutokana na majani haya, alafu utakuwa unatumia ule unga kama tiba yako. Unautumiaje huu unga? Chukua kijiko kimoja cha chai, kijiko kile kidogo, chota kijiko kimoja. Ukiwa tayari umeshachanganya unga hizi, unachukua kijiko kimoja unachanganya kwenye maji ya vuguvugu, kisha unakunywa mara mbili kwa siku. Fanya zoezi hili kwa angalau siku 30 na utaanza kuona matokeo mazuri. Lakini kama utashindwa kujiandalia mchanganyiko huu ambao nimekueleza hapo, unaweza ukajipatia mchanganyiko ambao tayari umeandaliwa, mchanganyiko wa Kaya Power ambao unakuwa kama huu hapa, mchanganyiko wa Kaya Power, ambao mchanganyiko huu unaweza ukakusaidia wewe kwanza kuondokana na changamoto ya kuwahi kufika kileleni, changamoto ya kusimamisha kwa ulegevu, changamoto ya kushindwa kurudia tendo la ndoa kwa haraka zaidi na ukawa mwanaume halisi. Ili kuweza kupata mchanganyiko huu nipigie simu sasa hivi kwa namba 0655889126 ama nitumie pia message WhatsApp. Lakini kwa watu 20 wa mwanzo ambao watawahi kujinyakulia mchanganyiko huu watapata pia bonus ya dawa za changamoto za ngiri kama unayo, changamoto ya bawasiri kama unayo, changamoto ya vidonda vya tumbo kama unayo, changamoto ya kisukari na pressure kama una changamoto hizo, utapata pia bonus ya dawa ambazo zimethibitishwa kuweza kusaidia kuondokana na changamoto hizo. Kwa hivyo piga simu kwa namba hiyo, tuma message pia kwa namba hiyo hiyo, kisha uweze kuondokana na changamoto yako. Kayani Herbs, pure from nature.